Jana, wakazi wa eneo la Waithaka jijini Nairobi walishuhudia burudani ya kipekee kupitia mashindano ya dansi yaliyoandaliwa na kundi la Waivers Dancers chini ya jina la Groove Dance Battle. Tukio hilo ilifanyika katika ukumbi wa Waithaka Social Hall ambapo vijana kutoka maeneo mbalimbali walikusanyika kuonyesha vipaji vyao katika dansi za kisasa. Mashindano hayo yalikuwa na ushindani mkali, huku washindi wakiondoka na zawadi nono.
Macrews ni wanategemea msee mmoja, sijui kama nyinyi mmeona hivyo. Wanaangalia huyo msee mmoja, si ndio? Hiyo hafai kufanya.
Nafasi ya kwanza ilijinyakulia shilingi 30,000, nafasi ya pili shilingi 20,000 na nafasi ya tatu shilingi 10,000. Aidha, kulikuwa na kipengele cha dansi ya mtu mmoja mmoja ambapo mshindi alijishindia shilingi 8,000. Tukio hilo lilidhaminiwa na Mheshimiwa John Kiarie maarufu kama KJ, ambaye alisisitiza umuhimu wa kukuza vipaji vya vijana na kuwapa fursa ya kujitokeza katika jamii. Waandalizi wa tukio hilo walisema lengo kuu ni kuhamasisha vijana kutumia vipaji vyao kwa njia chanya na kujiepusha na mienendo mibaya. Wakazi na washiriki walieleza kufurahishwa na tukio hilo, wakisema limeleta umoja na burudani katika jamii.
Hiyo nitengeneza kwa jungle jungle, shida mara mbili inaleta double double, nasikia nikanaweza kushika nikufanyie mambo za kidabi za kirui za
What you say?